Haleluya! Ninakusalimu kwa jina la ajabu la Bwana Yesu Kristo. Ni siku njema tena Baba Mungu ametupa wakati mzuri wa kushiriki kipindi kizuri cha The Divine Bread siku ya leo. Hivyo kabla siendelea, pale ulipo, ungana nami, inua mkono wako nifuatishe maneno haya. Sema, lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Haleluya. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo wakati mzuri kama huu. Asante Mungu kwa neema yako na upendo wako wa pekee. Mungu, ninaomba achilia neema yako juu ya mtumishi wako kila mmoja ambaye anaenda kuungana nami siku leo kusikia neno lako la uzima, mfalme wa mbinguni. Nitumie mtumishi wako kunena neno lako la uzima. Bariki kila mmoja, mfalme, siku leo. Achilia baraka zako juu ya watu wako. Upako wa Roho Mtakatifu mhudumie kila mmoja. Libariki neno hili kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Amen. Leo naomba nishikiane na wewe neno la Mungu kutoka kitabu cha Marko mlango wa 5, Injili ya Marko mlango wa 5 kuanzia ule mstari wa 21. Ninahubiri juu ya imani inayotenda kazi au imani inayoleta miujiza katika maisha yetu. Marko mlango wa 5 kuanzia ule mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, na alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa. 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, usimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Haleluya! Nataka nikwambie wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti, na ubiri juu ya imani inaweza kutenda kazi, imani yenye kuleta miujiza katika maisha yetu. Ninajua una mambo unayopitia, yako mengine yako nje ya uwezo wako, wewe unajibu, lakini yuko Mungu ambaye unapomwamini, yuko Yesu Kristo ambaye ukimwamini kabisa anaweza kaingilia kati juu ya msiba wako, juu ya shida ulionayo, juu ya kilio chako, juu ya matatizo ulionayo. Yuko Mungu ambaye yeye ndiye msaada ni jibu. Haleluya! Inawezekana hata kwako. Yaani Mungu ni mwaminifu, anaweza kutenda maajabu katika maisha yako. Yeye hashindwi, mpendwa. Nisikilize siku leo, Bwana atakutana wewe ukimwamini yeye, maana tena muujiza katika maisha yako. Haijalishi umekaa miaka mingapi, haijalishi umeteseka miaka mingapi, naamini Bwana yeye mtenda miujiza anaweza. Hata leo inawezekana ukiamini.
Haleluya! Huyu mkuu wa sinagogi akasikia habari za Yesu Kristo, akamwendea, maana alikuwa na mtoto ambaye alikuwa na shida. Akamwendea Kristo ili yeye awe jibu la shida yake. Akamwendea akasema, akamsihi mpaka akashuka chini, akamsihi akasema, binti yangu yu katika hali ya kufa, njoo umponye. Haleluya! Mungu anatenda miujiza hata leo, inawezekana hata kutendea miujiza. Oh, haleluya! Mkono wake si mfupi, anatenda miujiza. Wewe amini tu, ukimwamini Yesu Kristo, nataka nikwambie atakutendea miujiza hata leo. Hii ndio siku yako. Haijalishi mpendo, wewe mama, wewe baba, wewe kijana, unapitia jambo gani, Bwana anaweza, maana ni mwaminifu. Yule ambaye alikutana na yule mkuu wa sinagogi, aliyekutana na mama ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12, anaweza hata leo kutendea, hata kama imefika katika hali mbaya kiasi gani. Mpeleke yeye, mpeleke yeye kaka, mpeleke yeye binti, mpeleke yeye baba, mpeleke yeye mama, mpeleke yeye. Huyu baba binti yake ameambiwa amekufa, achana na Yesu. Yesu anamwambia wewe amini tu. Nami nakwambia leo inawezekana. Mungu ni mtenda miujiza mpaka leo. Mungu hajaacha kutenda miujiza mpaka leo. Mungu hajaacha kuwatembelea watu wake mpaka leo. Inawezekana hata kwako. Hajaacha mpendwa. Akamwambia, narudia mstari wa 36, ile Marko 5:36. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Haleluya! Nami nakwambia leo mpendwa, haijalishi umepokea habari mbaya kiasi gani, Yesu anajua, Yesu anaelewa, Yesu anafahamu. Lakini uko ukurasa mwingine, muamini tu, inawezekana. Muamini Kristo, inawezekana. Akamwambia amini tu. Mstari wa 37, haleluya, haleluya. Wala hakumruhusu mtu afuate naye ila Petro na Yohana na Yakobo na Yohana nduguye. Amen. Akaongoza nao. Ule mstari wa 39, alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Mstari wa 48 anasema kwamba okay, 40, wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa baba yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana, akamshika mkono kijana akamwambia, talita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mstari wa 42, mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Haleluya, haleluya. Anataka nikwambie, akamwambia yule mkuu wa sinagogi, usiogope, wewe amini tu. Ndiyo aliambiwa binti yake amekufa, twende tukamzika chana Yesu. Yesu akamwambia, wewe haijalishi umepata habari gani, haijalishi umefika habari mbaya kiasi gani, wewe amini tu. Muamini Yesu hata leo. Pokea muujiza wa kimungu. Utendaji wa kimungu unahitaji imani. Tupokee miujiza, tuamini, tuchukue hatua. Aliposema we tulia, alitulia, hakwenda mbio, hakuhangaika. Yule mkuu wa sinagogi na yule mama aliyekuwa anatokwa na damu alichukua hatua, akashika pindo la vazi la Yesu Kristo, akapokea muujiza wake. Nami nakuambia leo, haijalishi mpendwa, sio pitia jambo gani, Yesu anaponya. Haijalishi baba unachohitaji, wewe amini, mwamini Kristo, inawezekana, inawezekana, inawezekana. Nataka nikwambie kwamba inawezekana. Kama unavyosikia neno la Mungu namna hii, hebu imani yako ijengeke. Maana katika Warumi 10:17 nasema haleluya, imani huja kwa njia ya kusikia neno la Kristo. Nami nakwambia leo, Kristo anaponya, Kristo anafufua, Kristo anafungua, Kristo anaweka huru. Inawezekana leo. Uko pale unapitia shida ulionayo, mwamini Bwana leo atakutendea muujiza. Mwamini Kristo leo Atakutendea muujiza. Yeye ni mwaminifu. Kabla sijamaliza, nataka niombe maombi ya uponyaji. Nataka niombe pale ulipo unasikiliza ujumbe huu au utakayesikiza ujumbe huu, napokwenda kuomba, chukua mkono wako weka kifuani popote pale ulipo, unaposikiliza, unapata ujumbe huu, unajua una shida mbalimbali, nami naomba kwa imani leo, kila mmoja atakayesikiza ujumbe huu akiwa na shida yote ile, Kristo atakuhudumia, atakufungua. Ninamwamini Bwana, utashuhudia ukuu wa Bwana, maana Bwana anatenda. Namwamini Bwana leo, iko neema ya Bwana itatembea juu yako, haijalishi una shida gani. Mwingine unasikiliza uko hospitalini, mwingine uko nyumbani mwako, mwingine unasafiri, mwingine umelala, mwingine uko wapi, uko ofisini kwako. Nataka nikwambie leo, ninapokwenda kuomba, yeyote ambaye atasikia ujumbe huu atakumbana na muujiza kutoka kwa Yesu Kristo, maana nimetumwa nimhubiri Kristo ambaye anaponya na kufungua watu wake. Baba Mungu, kwa jina Yesu Kristo aliye hai ninaomba, wewe uliyemponya yule mama aliyegusa vazi lako aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12 mfululizo, ninaomba yeyote mwenye shida yoyote ile pale alipo, anaposikia ujumbe huu mfalme mbinguni, ninamwombea uponyaji ushuke juu yake, juu ya afya yake, juu ya afya yake, kila magonjwa, kila magonjwa atasiyoyajua, ninamwombea uponyaji leo. Ninavunja kila ngome za magonjwa, toka kwa jina Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Mungu, ninaomba acha uponyaji juu ya mwili, juu ya afya za watu wako Bwana. Ninaombea mwingine yuko katika hali ya umauti kabisa, yuko mahututi kama yule binti wa miaka 12, binti wa yule mkuu wa sinagogi.